Sijui, nitatazama marudio nijue Yanga wameshinda vipi, lakini mpaka sasa hivi bado naamini Geita Gold ndio washindi. Bado hilo.
Performance ya wachezaji wako siku ya leo unaizungumziaje?
Performance ni high performance, performance ni kubwa sana kuliko Young Africans. Performance ni kubwa pengine kuliko michezo yote tuliyocheza na Young Africans, ambayo huu ni mchezo wa tatu. Na Young Africans wametufunga mchezo wa kwanza, umeona walivyotufunga. Wa pili CCM Kirumba, umeona sekunde tu ya kwanza wapata bao, wakaanza kudefense kama Chelsea, wakaweka basi na kuomba Mungu mpira umalizike. Lakini inawezekana leo wameponyoka, hawatoponyoka tena. Niamini mimi, hawatoponyoka tena Young Africans.
Siku ya leo Yanga walikuwa bora sehemu gani sasa? Maana unasema hawatoponyoka.
Sikuwa naiangalia Young Africans, nilikuwa naiangalia Geita.
Kwa nini? Na wakati kuna mpinzani alikuwa pale pia.
Ah, mimi nilikuwa naangalia Geita Gold. Sikuwa naangalia Young Africans.
Hatimaye imeshindwa kwenda nusu finali, lakini vipi kwenye ligi? Tutegemee mazuri zaidi.
Tuna bado azma yetu iko pale pale ya kuitafuta top 4 iko pale pale, kwa sababu tunataka kwenda peponi, hatuwezi kuogopa kifo. Sawa eh? Kifo ni faradhi, kwa hiyo lazima tufe ili twende peponi. Kwa hiyo do or die, tunakwenda. Atakayekuja Nyankumbu akitoka akachinje kondoo ama mbuzi akatambike na vitu kama hivyo. Azma yetu iko pale pale, tunataka sasa tutembee na taa mchana wa jua kali, tuamulike watu waliokuwa gizani kama wewe ambaye uamini kama Geita inaweza kuwa bingwa. Mtaona.
Mzee Kivio leo ana furaha, unamwambiaje kwanza akiwa nyumbani pale tayari?
Sijapokea simu yake, mpigie.
Mpigie basi umjulie.
Hapana, siwezi kumpigia. Siwezi kumpigia.